Kinywa chako, kaa katika hali ya furaha. Majeshi, majeshi, yaani tengeneza misuli Robinson, fanya mazoezi ya kutaka kukula. Majeshi, majeshi, nataka ukamate kitambaa chako wakati huu ambapo tunataka kumkaribisha mjumbe kutoka mbinguni, sauti ya Bwana kutoka mbinguni. Yeremia akaambiwa ya kwamba kabla haujakuwa katika tumbo la mama yako nalikujua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu ametengeneza chombo cha kusema nawe, kufuruta kila kazi zote za kuzimu katika maisha yako. Nataka ukamate kitambaa chako, peperusha wakati huu tunapomkaribisha Pastor Mwaura. Shangwe na vigelegele.
Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga, majeshi yakipiga na leo ni majeshi ya nani? Amen. Amen. Nashukuru Bwana kwa sababu ya jioni nyingine njema ambaye Bwana ametuwezesha tukawa katika nyumba yake. Hebu tukaweze kuomba. Mungu Baba wa mbinguni, ninatukuza na kuliinua jina lako jioni ya leo, ni kwa maana umetukusanya mahali hapa kwa kusudi moja, ili niposa ukanene na mioyo yetu, ili niposa ukanene na mmoja mmoja jioni ya leo. Mungu wa mbinguni, mfalme wa wafalme, ni asante kwa nafasi hii pia Bwana umenipa, ili niposa nikawasilisha ujumbe wako kama jinsi ya vile ambavyo umeweka ndani yangu katika jina la Yesu. Mungu wetu wa Israeli, nasimama kinyume na nguvu zote za giza ambazo zaweza kuwa zimejiinua kinyume na ibada ya siku ya leo, na zifyekelea mbali na ziteketeza na zibomoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natangaza ya kwamba jioni ya leo neema yako na nguvu zako zitatawala katika ibada hii. Roho wako Mtakatifu atatuongoza, atatuelekeza katika jina la Yesu. Asante Baba yetu wa mbinguni, asante mfalme wetu wa Israeli, tunakuinua na tunakutukuza, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata kuamini. Amen. Salimia mwenzako unapoketi, mwambie karibu sana katika ibada ya Ijumaa. Amen. Amen. Majeshi, majeshi. Kama vile tunavyojua ni ya kwamba tumekuwa tukiendelea na mafundisho ya vifungo vya mwilini, vifungo vya rohoni na vifungo vya nafsi. Majeshi, majeshi. Haya mambo tumekuwa tukienenda katika mfululizo wa kujifundisha. Tayari tushajifunza kuhusu vifungo vya mwilini, vifungo vya rohoni tumejifundisha, na pia tunaendelea sasa, tunaenda hatua kwa hatua, na ninajua ya kwamba Mungu wetu amekusudia jambo la kipekee jioni ya leo. Ni kwa sababu hiyo Jumatano tulijifundisha kuhusu vifungo vya nafsini, na hapo hapo ndio ninapoendeleza, na najua ya kwamba Bwana anaenda kufungua mtu jioni ya leo, ni kwa sababu yeye ni Mungu mwema na ni Mungu ambaye anatutakia mema, bali si mabaya. Majeshi, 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 majeshi. Kwanza kabisa ningependa tukaweze kuona, tujikumbushe tu kwa kifupi, ni kwa sababu ya pengine mtu ambaye hakuwa na pamoja nasi. Tulijifundisha kuhusu vifungo vya nafsi. Majeshi, majeshi. Hapo ndipo basi ningependa tukaweze kuona na kufahamu, je, nafsi ni nini? Ni kwa sababu ni vizuri sana ukaweza kufahamu unapofundishwa ama unapofundishwa kuhusu vifungo vya nafsi. Basi wakati ule tulipokuwa tunaanza topic hii, tulijua ya kwamba kunaye mfungaji, kuna kifungo na hapo katika ile kifungo tukaona ya kwamba pia kunaye kuna yule ambaye anafunga. Majeshi, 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 majeshi. Kwa hivyo unapoendelea pale, tukaingia katika hili jambo ambalo linaitwa mwili, kifungo cha mwili, kifungo cha roho na kifungo cha nafsi. Tumefundishwa kule, sitaki kurejelea, lakini nafsi, je, nafsi ni nini? Majeshi, majeshi. Unapoangalia nafsi ni nini, utaona ya kwamba wakati roho inapowekwa ndani ya mwili, muunganiko wa mwili na mwili na roho, hapo hutokea kitu kinaitwa nafsi. Majeshi, majeshi.
Majeshi, majeshi. Wacha tuone thibitisho kutoka katika Biblia ile Mwanzo 2 mstari wa 7. Hapo tutaona jinsi ya vile neno linavyosema. Nitasoma kwa jina la Yesu. Mwanzo 2 mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Majeshi, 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 majeshi. Hapa tunaona ya kwamba Mungu alipokusudia ama alipokuwa anamuumba mwanadamu ama mtu, aliweza kumuumba kutokana na mavumbi. Majeshi, majeshi. Na hapo basi tunaambiwa ya kwamba akapulizia pumzi iliyo hai. Majeshi, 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 majeshi. Najua ya kwamba unaposikia kwamba pumzi iliyo hai ilipopuliziwa, maanake ni roho. Alipopuliziwa ndani ya mavumbi yale ni mwili mwenyewe. Majeshi, majeshi, kukapatikana nafsi iliyo hai. Majeshi, majeshi. So maanake ni muunganiko wa mwili na roho, panatokea nafsi. Kwa hivyo hapo basi tumefahamu vizuri sana ni kupitia muunganiko ule kunapatikana nafsi. Kwa hivyo ninajua ya kwamba sasa yeye ambaye hakuwa nasi ile Jumatano amefahamu ya kwamba mahali pale katika nafsi ndipo ambapo pia nafsi ina kazi gani, kwa sababu ni lazima tujue nafsi ina kazi gani ama ni ya nini, kwa nini inajitokeza, inapatikana pale katika muunganiko ule. Ile nafsi ni ya kazi gani? Ile nafsi tunaambiwa ya kwamba ni masijala, yaani ni mahali ambapo panasajiliwa habari na mambo yote ambayo unayasikia, unayoyaona. Majeshi, majeshi, yanasajiliwa katika sehemu ile ya nafsi.
Majeshi ya Bwana.
Majeshi, majeshi. Basi kwa hivyo tunapoangalia kabisa ni kwamba ni vizuri sana ufahamu ya kwamba nafsi yako ndiyo wewe mwenyewe. Nafsi ndiyo wewe mwenyewe, kwa sababu kama unachokiona na unachokiona, unachosikia na mambo mengi ambayo huja ndani yako kupitia kwa milango ambayo tulijifundisha, tuliambiwa ya kwamba dunia huingia ndani yetu kupitia milango mitano. Majeshi, majeshi, kupitia milango mingapi? Milango mitano. Kwa hivyo hiyo milango mitano inapopitisha habari, inaingia ndani, inaenda kuingia katika mahali panaitwa nafsi. Na pale katika nafsi basi huwa kunaingia habari ambazo ni habari za kukujenga na zingine ni za kukubomoa. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo ni vizuri sana uwe na tahadhari, ni nini kinachoingia ndani yako, ni nini unachoingiza ndani yako. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo kile kinachoingia huwa kinakujenga ama kinakubomoa. Ni kwa sababu katika hifadhi, yani kumbukumbu, pale ndani ya nafsi ndipo ambapo panahifadhiwa mambo yote. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo nataka kukujulisha ya kwamba siku ya leo unaposikia ya kwamba mahali pale ndipo ambapo panawekwa kumbukumbu ya mambo yote ushawahi sikia, mambo yote ushawahi fanya nini, ona kwa macho yako, na pengine hata unapoishi unaweza kunusa. Tukaona milango ile, milango mitano, moja yake ni kuona, ambayo huwa inaingiza mambo ndani yetu ni kuona, kusikia, kunusa, pia kuguza, na pia ambao tunaweza kusema ya kwamba unaweza kuonja kitu. Ukionja unasema hiyo ni sukari. Wakati mwingine hata kama hauna macho, hata kama umefumbwa macho, ukipewa kile kitu ukikiweka tu kwa mdomo tu unasema hiyo ni sukari, hiyo ni chumvi, hiyo ni kitu fulani. Majeshi, majeshi. Kwa nini? Ni kwa sababu ulipoichukua mara ya kwanza na ukasikia taste, yani ile Ulipo ile ladha ulipoisikia kupitia kwa mdomo, kupitia kwa ulimi wako. Tunajua ya kwamba ulimi ndio ambao unaonja, yani huwa unapokea ile, uko na sense ya kujua ladha hiyo ni ya sukari, hiyo ni ladha ya samaki, hiyo ni ladha ya kitu fulani. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo pale unapoweza kuona ya kwamba unaonja kile kitu kwa mdomo wako, inakuwa registered, inarekodiwa katika nafsi, inakaa pale.
Majeshi ya
Kwa hivyo siku nyingine utakaposikia harufu ya chapati utasema hiyo ni chapati zinapikwa, lakini hauoni. Mali ni nini? Unaona hauoni mali kwa sababu harufu ambayo unaisikia automatically iko registered ndani ya nafsi. Kwa hivyo katika ile nafsi kunakuwa na communication katika mind yako, na unajua ya kwamba ile hizo ni chapati, hiyo ni harufu ya chapati. Majeshi, majeshi. Unaweza kutoka hivi ukapitia mahali hivi na ukaanza kusikia, ama ukae tu kwa nyumba, ukae kwa nyumba hivi uanze kusikia harufu mbaya, unaanza kujiuliza ni nini, yaani ni nini hiyo? Lakini unapoanza kuangalia angalia unasikia yaani hakukai vizuri. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya
Unaanza kuzunguka zunguka kwa nyumba, unaanza kuzunguka zunguka. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo sitaki kukaa pale sana, bali ningetaka tukaweze kusonga mbele, ni kwa sababu ni vizuri sana wale ambao hatukuwa na wao waweze kufahamu mambo hayo. Majeshi, majeshi. Na kuna kitu kimoja huwa kinafanyika wakati milango hii inaingiza habari ndani yetu. Wakati unaingiza habari ndani ya nafsi yako, nafsi yako inakuwa, inaendelea kunenepa, inaendelea kuwa kubwa. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo jinsi ya vile, tuseme kwa mfano, jinsi ya vile mtu atakaa katika dunia, anaendelea kuona mambo mengi maovu, nafsi yake inanenepa katika kutenda maovu. Ni kwa sababu kuna usajili wa mambo mabaya, kuna usajili ya matusi. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo nataka kukuambia siku ya leo ya kwamba ukiwa kama wewe ni mzazi, yani ujue ya kwamba uko na watoto.
Majeshi ya Bwana.
Majeshi, majeshi. Unapokaa na wale watoto ni vizuri sana kujua ni nini ambacho watoto wale wanasikia kutoka kwako. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Kwa sababu kuna vitu ambazo huingia katika nafsi ya mtu akiwa mtoto, na vile vitu vinakuwa determined by mzazi anayemlea yule mtoto, zinakuwa determined na environment ambaye ako ndani yake. Majeshi, majeshi. Unapata ya kwamba tulipokuwa kule nyumbani mashambani, majeshi, majeshi, hatukuwa tunaongea sheng, lakini tulipokuja huku tukaanza kusikia sheng. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo sheng tulipoanza kuishikia tukaisajili ndani yetu, tukutoka pale sasa tukaanza kuongea sheng kama wale watu ambao wako town. Majeshi, majeshi. So the environment also determines, yani ina determine kile ambacho kinaingia katika nafsi yako. Kwa nini? Unaweza kuwa ndio umemlea mtoto wako, unamlinda, unamchunga, unataka akae na tabia nzuri. Majeshi, majeshi. Hata pengine hautaki mtu yeyote kumtusi, hata mtu yeyote hautaki kitu chochote, asikie kitu chochote ambacho kitaharibu nafsi yake. Majeshi, majeshi.
Majeshi.
Lakini unapata ya kwamba yule mtu anapotoka na kuenenda shuleni, yule mtoto anaenda pale shuleni, anaenda anapatana na watoto wengine. Nataka kukuambia ya kwamba hapo ndipo utasikia jioni mtoto amekuja, wakiwa wanacheza na wale wengine, unasikia ya kwamba yule mtoto akakasirishwa, unasikia huyo mtoto anaita mwenzake umbwa hii malaya. Majeshi, majeshi. Yaani unashangaa yale maneno ameyatoa wapi? Lakini alipoenda shuleni kuna kamtoto fulani walikosana, kakamtusi vile, na yeye anakuja sasa kwa sababu ishasajiliwa ndani yake. Majeshi, majeshi. Ikisajiliwa ndani yake, basi ashaingia katika jambo linaitwa, yani ashaingia katika kifungo fulani ambacho ni cha nafsi sasa.
Ni kwa sababu hiyo nafsi imehifadhi. Kwa hivyo amejua kumbe kuna matusi ya umbwa, kuna matusi ya malaya, kuna matusi ya punda, kuna matusi ya ndugu. Majeshi, majeshi. Yaani unashangaa sana unapoanza kukaa na mtoto. Unajua sisi wazazi wakati mwingine tunashangaza. Unakaa na mtoto pale, wewe mwenyewe unapomlea ulikuwa unaongea matope. Yaani unasema tu wewe toka hapa. Yaani unatoa tu, unaweza kumuita punda, unaweza kumuita ndugu, unaweza kumuita mbwa, chochote kile utamuita,
Makenge.
ama kenge. Majeshi, majeshi. Baadaye yule mtoto atakapokaa, mnakaa na yeye, alafu sasa unasikia ya kwamba all of a sudden ametoa ile tamshi, ile matusi kwa kinywa. Unasikia umemchapa, anatoroka, anakwambia wewe ndugu wewe. Majeshi, majeshi. Kwa nini amekutusi? Wewe unaanza kuapa ya kwamba nitakunyonga, yaani wewe nitakuua, wacha nitakushika. Lakini kwa nini anatusiana vile? Kwa sababu wewe mwenyewe ushaweka vitu ndani ya yule mtoto. Majeshi, majeshi. So environment na yule ambaye analea mtoto kuanzia utotoni mwake na environment anayokaa, yani mazingira ambayo yuko ndani yake, ina determine nini kinaingia ndani ya nafsi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Baadaye huyo mtoto akiwa mkubwa sasa anatoka anaingia katika ulimwengu. Akiingia katika ulimwengu anaanza sasa kuexplore, anaanza kutaka kujua. Alisikia kwamba alipokaa pale akasikia kwamba kuna malaya. Anajiuliza ndani yake malaya ni nini? Anaanza kujiuliza maswali ndani yake. Alafu sasa pengine pale katika harakati anakutana na mitandao, anaona vitu, anaona vitu, anaona vitu, anaendelea kujaza nafsi yake, anaendelea kujaza nafsi yake. Wacha nikuambie kitu kimoja. Information yoyote ambayo inaingia katika nafsi, mwili hutaka kwenda kuexperiment. Majeshi, majeshi. Ukiingiza elimu fulani ama uingize habari fulani ndani yako, kama mimi ninajua ya kwamba wakati mmoja unaenda unaweza kupata ya kwamba unafundishwa kucheza game fulani, alafu unaona hii kitu ni interesting sana. Sasa unapotoka pale, unapoenda unaanza kujaribisha kile kitu ukiwa peke yako. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. So hapo sasa umeshaingia katika kifungo, ni kwa sababu ya ile information ama ile knowledge ambayo imeingia ndani ya nafsi. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo sasa utaanza kuona mtoto amebadilisha tabia, mtoto ameanza kugeuza kufanya vitu, unaanza kushangaa kwa nini, kwani imetendeka nini? Lakini kumbe ni kutokana na information inayoingia ndani yake kupitia kwa anayemlea na kupitia kwa mazingira aliyoko ndani yake. Mahali pale sasa yule mtoto anaanza kuweka vitu na zile vitu sasa zinaanza kuwa tatizo ndani yake. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo ni vizuri sana ukajua ya kwamba kuna kitu kimoja ambacho ningetaka kukuonyesha katika Biblia. Fungua nami katika kitabu cha hiyo Mwanzo 3 mstari ule wa kwanza hadi wa 5. Mwanzo 3 from verse 1 to 5. Nitasoma. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya. Bwana Mungu akamwambia mwanamke Bwana Mungu akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya miti ya mti ulioko katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguze, msije mkafa. 4.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. 5, hapo ndipo nataka usishike sana, kwa maana Mungu anajua ya kwamba mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona, wacha tufikishe hiyo 5. Anasema hivi, yani yule nyoka akawa alikuwa mwerevu sana. Majeshi, majeshi. Na kwa sababu tunajua ya kwamba tunaponena kuhusu nyoka tunazungumzia kuhusu shetani mwenyewe ambaye ni Lucifer. Majeshi, majeshi. Alikuwa ametoka mbinguni. Kwa hivyo yeye anafahamu hata chanzo cha mwanadamu, anamjua vizuri na anajua siri za mbinguni. Kwa hivyo Mungu alipowaambia ya kwamba wakila ule mti wa katikati ya kondeni watakufa, majeshi, majeshi, shetani alikuwa na ukweli, alikuwa na ufahamu ya kwamba hawatakufa. Mali hiyo 5 inasema namna gani? Na nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Yaani anaanza kuweka information ndani ya huyu mwanamke ambayo inaenda katika nafsi. Majeshi, majeshi. Anamwambiaje? Sikia hapo vile anamwambia, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho. Majeshi, majeshi. Sikia information ambayo huyu mwanamke amepata ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho. Akashangaa, jamani, kumbe ninakuanga sioni, kumbe macho yangu mimi nakuanga kipofu bwana. Amepata information imeshasajiliwa katika nafsi yake. Majeshi, majeshi. Sasa kutoka hapo mwili nao ukachukua hatua ya kufanya experimentation. Majeshi, majeshi. Huyu mwanamke akafanya nini? Aha. Napendezwa sana na hapo. Nanyi mtakuwa kama Mungu. Sikia vile shetani nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Kwa hivyo nataka kukuambia ya kwamba Mungu alikuwa amekuumba katika njia spesheli sana. Alikuwa amekuumba usijue mema, usijue mabaya. Kanzia uumbaji wake, asili ya mwanadamu alikuwa ameumbwa asijue mema na mabaya. But hiki kitu kilibadilishwa na nini? Kilibadilishwa na habari fulani ambao wameletewa naye shetani ambaye alikuwa ndani ya nyoka na alikuwa ashakaa mbinguni. Kwa hivyo anaufahamu, anaelewa. Majeshi, majeshi. Anaelewa vizuri sana ya kwamba hawatakufa, sababu Mungu alikuwa amewaambia watakufa. Majeshi, majeshi. Anaelewa. Kwa hivyo anakuja kuwaambia sasa ukweli ni kwamba hamtakufa, bali mtafumbuliwa macho. Majeshi, majeshi. Mtakuwa kama Mungu. Yaani jamaa aliko pale, Adamu ako pale, naye huyu Eva ako pale, anakaa tu. Majeshi, majeshi. Lakini sasa ameambiwa siri, mtakuwa kama Mungu. Jamaa akapata, yani yule mwanamke alipopata information, sasa akaingia akachuna lile tunda akalila. Ni kwa sababu ya information iliyoingia ndani yake. Majeshi, majeshi. Hapo ndipo hiki kitu kilibadilika. Hapo walipokula lile tunda, ukiangalia walifumbuka macho wakaona wako uchi, lakini walikuwa wamekaa kule kondeni tu wakiwa hawana nguo na hakuna chochote ambacho walikuwa wanaona. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo nataka kukuambia it is very dangerous kupokea mambo ambayo haufai kuwa unayapokea ndani ya nafsi yako. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Tunaona vizuri sana kutoka pale, kutokana na kifungo kile ambacho waliingia ndani yake, ni kwa sababu it was translated. Ilitoka kutoka katika kifungo cha kifungo cha nafsini, wakaenda pale naye Mungu akawahukumu, akawalaani, akaachilia laana kwa sababu yao, akaongea mambo pale. Sitaki tuende kule sana.
Majeshi, majeshi. Kwa hivyo kutoka ndani ya nafsi, hapo ndipo panakuanga na mwanzo wa vifungo. Kutoka ndani ya nafsi, the information ambayo inaingia inaanza sasa kutengeneza mambo fulani, kwa sababu pengine umeambia usifanye hivi na wewe unaenda kinyume, na kunayo sheria inayosema ukienda kinyume ya hii itakuwa hivi. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo kupitia kwa kile kinachoingia kwa nafsi, matatizo mengi. Unajua kuna kitu kimoja katika hali yetu sisi kama wanaufufuo na uzima, majeshi ya Bwana, tunajua ya kwamba huwa tunatengeneza viongozi. Unaweza kuona ya kwamba tuseme kama Peter anakutana na mtu fulani, anaanza kumwombea, wanaomba, wanaomba, mtu yule anaenda anakuja anamwambia, jameni, kumekuwa kugumu sana, yaani hata kumeharibika sana, vile tunaomba ni kunaendelea kuharibika. Majeshi, majeshi. Lakini ni kwamba wewe unashughulikia matokeo ya tatizo. Majeshi, majeshi. Naye tatizo ni nini? Ni kifungo cha nafsini, ni ile mambo yaliyoko ndani yake. Inaweza kuwa pengine ni ndoa ambayo ina mvurugano. Majeshi, majeshi. Ni nini kinasababisha mvurugano pale? Ni kwa sababu yule mama kuna mambo ambayo huwa anatenda, ni kwa sababu yule baba kuna mambo anatenda ndani ya nyumba ambayo yanavuruga ile ndoa. Na mimi nakuja hapa tunasema ni mashetani, katika jina la Yesu tunaomba, tunaomba, unaloa mpaka shati, unaanza kutoa jasho. Majeshi, majeshi. Kumbe bado kuna information ambayo iko ndani ya huyu mtu. Hata ukiomba namna gani, hiyo information lazima ifutwe, ndio huyo mtu afunguliwe. Ndio nafsi yake ikifunguliwa, sasa yule mtu kama alikuwa mtu wa matusi, akiingia kwa nyumba anamkaribisha yule mke wake, anamkaribisha bwana wake, wanaingia kwa nyumba mpaka wanaanza kusema, ai jamani, kwani kumekuwaje? Kuna kitu ambacho kimetendeka. Umeenda katika chanzo cha tatizo ambacho ni kifungo cha nafsi. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo ni vizuri sana wewe ukiwa kama mtendakazi, unapoombea matatizo na mambo fulani fulani, ukaweza kuyachunguza kwanza, ni nini hichi ninachoombea. Majeshi, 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 majeshi. Kwa hivyo ni vizuri sana ukaweza kutambua na ukaweza kuelewa, ndio ninaomba, lakini je, chanzo cha tatizo hili ni nini? Majeshi, majeshi. Unaweza kupata mtu amelelewa pale kwao katika njia fulani, lakini sasa ile nafsi yake ilisajili mambo fulani. Akija kwako na yeye anataka akae vile alikuwa anakaa kwao. Majeshi, majeshi. Lakini akija yeye mwenyewe unapata ya kwamba sasa ni lazima udili na chanzo cha tatizo ambacho ni nafsi yake, information iliyoko ndani ya nafsi yake. Majeshi, majeshi. Nataka kukuambia siku ya leo ya kwamba hata kama umekomaa aje kiroho, majeshi, majeshi, chochote unachosikia, chochote unachoona, majeshi, majeshi, huwa kinasajiliwa katika nafsi. Hata uwe unanena kwa ndimi namna gani, hata uwe wewe ni mtakatifu kiasi gani, ukitoka hapa, tuseme kwa mfano umetoka pale kwa barabara, umekutana na mtu ambaye amevaa mavazi ovyo ovyo, majeshi, majeshi, alafu ukimwona tu hivi, vile umeona tu hivi, imesajiliwa. Na hivyo ndivyo shetani anafanya kazi. Anajua sawa, muokoke na muende mbinguni, lakini na mimi nina njia ya kumnasa. Majeshi, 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 majeshi.
Majeshi ya Bwana. Majeshi ya Bwana.
Unapata ya kwamba ni mtoto ambaye na yeye alipokuwa anakuwa aliona mama yake anavaanga jinsi hii, naye akaanza kuiga, anaanza kuvaa hivyo. Na wewe unaenda unakutana na yeye, unaona vile anavyovaa. Majeshi, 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 majeshi. Sasa hiyo information ikiingia katika masijala yako, yani katika nafsi yako pale sasa inahifadhiwa. Inapohifadhiwa, utaona mmeenda na mtoto kwa soko, anaenda tu kwa tule tunguo, tu trouser, tunambanabana. Unashangaa, jamani, kwani huyu mtoto imefanyika nini?
Majeshi, majeshi. Na hapo sasa unaanza kushangaa kwani ni nini? Kumbe yeye ameshaweka vitu katika nafsi yake. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo shetani na yeye anajua vizuri sana, hata kama umeokoka namna gani, kuna information inaweka ndani yako, na hiyo information itabadilisha tabia yako, itabadilisha jinsi unavyoishi, itabadilisha jinsi ya vile unavyonena, itabadilisha style yako yote. Utajipata ya kwamba kuna lifestyle fulani umepata. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo ni vizuri ukaweza kutambua ya kwamba ni vizuri sana ukaweza kutambua ya kwamba kupitia kwa kuona, kwa kusikia na kwa kugusa, milango ile yote mitano ambayo tuliongea, unapitisha information inaingia ndani, na hapo basi unapata ya kwamba hakuna jambo lingine mbali, lazima sasa utakuwa sasa umekuwa yani prone to kifungo cha nafsi. Majeshi, majeshi. Hapo inakuwa ni sasa wewe kwa sababu sasa ushapokea ile information, basi sasa uko tayari kufungwa. Majeshi, majeshi. Sababu naye shetani huwa anakuvutia, anafanya mwili nao utake kwenda kufanya experiment, uende uka experiment. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo ni vizuri sana ukaweza kutambua ya kwamba katika maisha yako pia unaweza kupata ya kwamba kuna mambo ambayo huwa yanatendeka. Majeshi, majeshi. Ukiangalia ni kwamba unaweza tendewa jambo kama vile tulifundishwa, na lile jambo likabaki ndani ya moyo. Likibaki ndani ya moyo ni kwa sababu lisashajiliwa, na wewe unakaanga tu ukiwa na kisasi, unakaanga tu ukiwa na uchungu, unakaa tu ukisema ya kwamba jamani, mtu fulani alinitendea hivi. Kwa hivyo sasa huyo mtu kutokana na majeraha unaweza kupata ya kwamba anaongea namna fulani. Naanza kusema jamani, mtu fulani ni mtu ambaye sijui, simuelewi ni nini. Majeshi, majeshi. Lakini kwa sababu kuna majeraha fulani ambayo yaliingia kutokana na mambo ambayo amepitia. Unaweza kupata ya kwamba kuna watu wengine ukiingia kwa nyumba, majeshi, majeshi, kama alikuwa amepika chapati, majeshi, majeshi, anapika zinaisha, alafu sasa anaweka mboga, mboga zitakaa kwa jiko mpaka viazi zikuwe uji. Kwa nini? Majeshi, majeshi. Ni kwa sababu yule mtu wakati mmoja alipitia njaa sana, kwa hivyo anajua maumivu ya njaa. Kwa hivyo kila wakati kuna registration, ana ile experience ya kuwa na njaa. Majeshi, majeshi. Sasa anaona tu jamani, huyu amekuja, kwa sababu alikuwa amezoea chakula kikikuja, alikuwa anaona kinawekwa mpaka fulani aende ndio wakule iwatoshe. Majeshi, majeshi. Sasa na yeye wakati anaenda kwake, ukiingia tu katika nafsi yake kumesajiliwa ile information iko ndani. Kwa hivyo hata kama yeye ako na kamtoto kamoja na umetembea na ni wewe peke yako, utaona ya kwamba kwa sababu ya ile experience iliyoingia katika nafsi yake, sasa chakula hata akupei, hata akikupea anakukatia kanusu, ama anakatakata chapati alafu anakupatia tukuota tuwili, ndio tu usiseme ya kwamba umemnyima. Na yule huyo ni yule angalau pengine mna urafiki. Majeshi, majeshi. Lakini ana tatizo. Tatizo hilo limetokana na nini? Experience ya njaa aliyosikia akiwa mtoto. Alikuwa na njaa sana, walikuwa wanakula baada ya siku mbili. Kwa hivyo wakipata kidogo tu unapata kwamba haitoshi. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo yule mtu ana develop tabia ya uchoyo. Amekaa kwao hajui mambo, anajua ya kwamba yeye hajui mambo mengine ya nini. Kwa hivyo mtu mwingine utapata amelelewa katika nyumba ambaye pale pana wingi wa chakula. Kwa hivyo yeye wakati ambapo anafikia mahali utapata ya kwamba yeye anaachilia tu chakula, mkija anatoa, anatoa, anatoa. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Majeshi, majeshi. Lakini Mungu wetu ni mwema, ni kwa sababu tunapookoka, tunapopokea Yesu, tunabadilishwa, tunageuzwa, vifungo vya nafsini vinang'olewa, vinakatakatwa, vinaondolewa. Majeshi, majeshi. Unapata ya kwamba hata kama ulipitia matatizo gani, majeshi, majeshi, wewe siku ya leo uko huru. Ukipika watu wakija unagawa, inaisha. Majeshi, majeshi.
Kwa sababu una imani ya kwamba Mungu ataleta nyingine. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba tukiangalia mfano katika Biblia, tusome katika Mwanzo 34 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 5, tuone jambo lililotendeka likasababisha mambo fulani. Basi Dina binti Lea, ambaye Lea alimzalia Yakobo, akatoka kuwaona binti za nchi. Shekemu mwana wa Hamori Mhivi mkuu wa nchi akamwona, akamtoa, akalala naye, akambikiri. Moyo wake ukaambatana na Dina binti Yakobo, akampenda huyu msichana, akasema na huyu msichana kwa maneno mazuri. Shekemu akamwambia Hamori babaye, akasema, unipatie msichana huyu awe mke wangu. Basi Yakobo akasikia ya kwamba amebikiri Dina binti yake, na wanawe walikuwako pamoja na wanyama wake nyikani. Yakobo akanyamaza hata walipokuja. Yaani hapa tunaona ya kwamba Dina ni binti Lea, ameenenda kwa huyu jamaa ambaye alipomuona Mhivi akalala naye majeshi majeshi. Na alipolala naye manake sasa akaambatana naye, roho yake ikaambatana naye na akampenda. Akaenda kwa babaye akamwambia ya kwamba majeshi majeshi, akamwambia akasema kwamba nimempenda, nataka nimuoe. Lakini babaye alipotambua ya kwamba msichana huyu Dina amebakwa, majeshi majeshi, hakufanya kitu, akanyamaza, kwa sababu wanawe walikuwa nyikani na mifugo. Waliporudi sasa aliketi na wao. Unaona sasa, yani kuna kitu kinaendelea hapa. Majeshi majeshi, amenyamaza na uchungu ndani ya moyo na amekimya mpaka anangojea vijana ndume sasa zitoke nyikani zikuje. Sasa akawaketisha sasa majeshi majeshi, akawaambia vile kulitendeka, ikasajiliwa ndani ya moyo. Majeshi majeshi. Sasa iliposajiliwa ndani ya moyo, wakawa na kisasi. Sasa ukiendelea pale katika mstari, nataka kukuonyesha ile hatari ya mambo ambayo unaweka ndani ya mtoto, mambo ambayo unaweka ndani ya mtu fulani. Inaweza kuwa ni mtu kanisani, unamchukua unamwambia, unajua fulani alikuwa ananiambia, majeshi majeshi. Hao watu walikuwa wa marafiki wa dhati, lakini kutoka hapo urafiki unavunjika, wanakuwa na kisasi, hawataki kuonana, hawawezi kusalimiana. Kwa nini? Kuna mambo uliweka ndani ya nafsi ya yule mtu ikapata nafasi, naye yule mtu sasa akapata kifungo. Majeshi majeshi. Hawa walipoenenda wakaweza kuambiwa habari ile, wana wa Yakobo walipoambiwa habari ile, basi sasa na wao wakapatwa na kisasi kutokana na kile kilichowekwa ndani ya mioyo yao. Wakaamua sasa kuna mambo watatekeleza. Ukienda katika ule mstari wa 25, nataka tuende kwa upesi, ndio maana naenda nikirukaruka. Ikawa siku ya tatu, walipokuwa wakiumwa sana, wana wawili wa Yakobo, Simeoni na Lawi, nduguze Dina, wakatoa kila mtu upanga wake, wakaujia mji kwa ujasiri, wakawaua waume wote. Wakawaua Hamori na Shekemu mwanawe kwa makali ya upanga, wakamtoa Dina katika nyumba ya Shekemu, wakatoka. Majeshi majeshi. Sikie vile kumetendeka. Kuna mambo yametendeka kutokana na ile information ambayo Yakobo alikuja akaambia vijana wake. Hawakuwa, walikuwa nyikani ndivyo tunaambiwa. Lakini kuna habari alikuja akawapea, ikaingia katika nafsi zao, ikahifadhiwa, wakawa na kisasi na wakaanza sasa kupanga. Tutafanya siku moja.
Waliamua kwa sababu huyu jamaa anataka kumuoa, tutawaambia ya kwamba sisi wasichana wetu hawawezi kuolewa na watu ambao hawatahiri. Kwa hivyo sasa mtaenda mtahiri nyote ndio tuwape msichana wetu. Walipoenda wakatahiri, siku ya tatu jamaa wakadunda pale na mpanga, wakaanza kuwachinja, wakawaangamiza wote, wakawaua. Majeshi, majeshi. Nataka uone jinsi ilivyo hatari kutoa taarifa zingine zinaingia ndani ya mtu. Yule mtu atatenda mambo ambayo hayakuwa yatendeke kama hangejua. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo ni vizuri sana tujue nafsi yako ni kitu cha dhamana, na ndio sababu neno linasema ya kwamba linda nafsi, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Majeshi, majeshi. Ulinde moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa maana ndiyo chemichemi ya uzima. It is the fountain of life. Hapo ndipo pako na uzima ndani yako. Ni kwa sababu baada ya hawa kutenda hivi, na wao waliingia kwa matatizo. Matokeo ya matendo yao walilaaniwa na baba yao Yakobo. Angalia vile hizi vitu zinashikana. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo ni lazima ufahamu ya kwamba unapopata information inakusababisha ufanye kitu fulani, nacho hicho kitu fulani kinakuwa sasa nacho kina tatizo lake, nalo linakufuata. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo ni vizuri sana tujihadhari wakati tunapata information, tunapoweka vitu ndani ya nafsi, tukiingiza ndani ya nafsi, tukisajili pale, basi tutatenda nini? Na tusome pia katika Exodus. Ni mfano tu nataka kupatia ile Kutoka, kitabu cha Kutoka 32 from verse 1, 32 from verse 1. Tasoma tu kwa haraka. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Haruni akamwambia, zivunjeni pete na za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Kwanza kabisa nataka nikuonyeshe ya kwamba watu hawa walikuwa wametoka Misri, mahali ambapo kulikuwa na kuabudu miungu. Kwa nini wanaenda kwa Haruni wanamwambia ya kwamba ututengenezee miungu? Ni kwa sababu wako na elimu, wako na habari ya kuabudu miungu. Sasa Musa kwa sababu ameenda mlimani amekawia, wanamwambia tutengenezee miungu. Yaani huyu kajamaa naye Haruni ako pale ni kijana, kumbe na yeye ana ufahamu, anajua jinsi ya kutengeneza miungu. Anawaambia vueni pete zenu. Alijulia wapi ya kwamba hizo pete za dhahabu zikichomwa ziyeyushwe zitatengeneza miungu? Majeshi, majeshi. Kwa sababu alikuwa ameona ile habari, alikuwa amejifundisha kule Misri. Majeshi, majeshi. Sasa wakati huo sasa majamaa na wao sasa wakauniwa. Ukiteremka hapo chini wakauniwa ile sanamu. Watu wote wakazivunja pete zao za dhahabu. Tusome ile. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Naye Haruni alipoona jambo hili akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani. Watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze. Bwana akamwambia Musa, shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao. Majeshi, majeshi.
Kupitia kwa kuunda ile ndama na kuiabudu na kuichezea Mungu, kwa sababu alikuwa amewatoa katika nchi ya utumwa. Sasa anasema ya kwamba harakisha ushuke, kwa sababu hawa watu wasaharibu nafsi zao. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo unapoendelea kuingiza information katika nafsi yako inaharibika, inaharibika. Majeshi, majeshi, inakuwa sasa haipendezi mbele za Mungu, haifai mbele za Mungu. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo kwa kuabudu kwao kwa miungu walikuwa wamejifundisha Misri. Nataka uone jinsi ilivyo hatari kuwa na elimu fulani. Kuna vitabu ambazo tulikuwa tunapenda kusoma sana, ilikuwa inaitwa Jailbird, John Kiriamiti. Majeshi, majeshi. Yaani yule jamaa unasikia ya kwamba ile kitabu alikuwa mwizi hatari. Na wakati huo nakumbuka hicho kitabu kilifikia mahali mpaka kikabaniwa, kikaondolewa kusomwa. Kwa sababu gani? Watu wengi waliposoma vile huyu jamaa alikuwa na wizi hatari, alikuwa anafanya hivi, wanasoma wanaweka kwa nafsi, wanaweka. Yaani jamaa mwenyewe angeenda tu aanze kuchukuliwa fingerprint ambazo zilikuwa zinatumika enzi zile sana, alikuwa anaenda anazibambua na wembe vizuri, anatoa ngozi, anatoa. Kwa hivyo akienda pale akipiga fingerprint zitakuwa tofauti. Majeshi, majeshi. Yaani alikuwa anatoroka kutoka kwa jela, na kukawa sasa kumeharibika, wizi umeongezeka sana katika taifa la Kenya, ni kwa sababu ya kile kitabu kikakuwa bana, kikaondolewa. Majeshi, majeshi. Kwa sababu ya vitu ambazo zinaingia katika nafsi ya mtu, na yeye anaanza sasa kufanya, anaanza kufanya. Unapata ya kwamba mtoto unamwachanga pale tu anajiangalilia movie za watu wanapigana marisasi pa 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 na kina DJ Afro. Majeshi, majeshi. Sasa wewe ukimwachilia pale, yule mtoto anakaa, anakaa, alafu utaona all of a sudden atakuwa mkubwa. Kuna shetani fulani ataingia aanze kumwambia experiment this. Majeshi, majeshi. Anaanza ku experiment, anaenda anaweza enda kutana na majamaa, aanze kujifanya. Unaona hata vile shuleni tulikuwa tunashika watu, tukiona anapika vile anainuanga watu anawashika hivi. Sasa na sisi tulikuwa tunainua watoto, unaangalisha kichwa chini, unaanza kufanya maziara kama yule anapika. Sasa mtoto mwenyewe anagonga chini, anaumia. Hii yote inatokana na nini? Inatokana na kile ambacho kinaingia ndani yako. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo ni vizuri sana ukaweze kufahamu ya kwamba information inayoingia ndani yako ndiyo ambayo imesababisha matatizo mengi katika maisha yako. Unahitaji kufunguliwa. Je, utafunguliwa jinsi gani? Sababu hiyo ndiyo swali kubwa. Tunakufundisha ndio sana, tumekufundisha. Nataka nimalizie kwa vitu kadhaa ambazo nataka uzifahamu jinsi ya vile ambavyo nafsi yako itafunguliwa. Nafsi yako itafunguliwa jinsi gani? Majeshi, majeshi. Number 1. Ni lazima wewe mwenyewe ufanye uchague. Majeshi, majeshi. Kama sisi tulichagua kuokoka, ulipochagua kuokoka basi hapo basi uchaguzi kile ulichochagua, ulichagua upande wa shetani ama ukachagua upande wa Mungu. Unapochagua upande wa Mungu, basi utaepuka na maovu, utaepuka na mambo yote mabaya. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo hapo kuna kitu kinaitwa choice. Choice. You have to make a choice of what your life is going to be, of what you like your life to be like. Ungependa maisha yako yakuwe yapi? Make a choice. Majeshi, majeshi. Kitu cha pili, fanya maamuzi. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Unapofanya maamuzi ni ya kwamba you have decided that I will live like this. Sitatembea na walevi, sitaingia kwa klabu, sitatembea na wavutaji bangi, sitafanya hivi, sitakaa katika vikao vya watenda maovu, bali nitatembea kwa watu ambao wanamwabudu Bwana. Majeshi, majeshi. Unafanya maamuzi. Majeshi, majeshi.
Kutoka hapo basi sasa unapofanya maamuzi, unapoingia katika mahali panapofaa, kuna kitu ambacho kitafanya nafsi yako ifunguliwe kabisa, nacho ni mafundisho. Ndio maana ukisoma katika ile Yohana 28, Yesu anasema enendeni katika mataifa yote mkawafanye kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote niliyowaamuru ninyi. Majeshi, majeshi. Maana yake kwa nini Yesu anaamrisha wafundishwe yote niliyowaamuru ninyi? Ni kwa sababu Yesu anajua ya kwamba unapofundishwa mambo haya, basi yale ya kale yataendelea yakisahaulika, yakiondoka, yakiondoka pole pole, na baadaye utakuwa mtu ambaye ni wa kipekee. Majeshi, majeshi. Kitu kingine ni lazima ujitenge na marafiki wasiofaa. Majeshi, majeshi. Kuna watu ukitembea na wao, hata kama wewe ni nani, lazima nitajua huyu ni fulani. Majeshi, majeshi. Yaani niwe ninakukuta pale Thika Junction, pale junction ya Ruiru, mahali njia inashikana, umekaa pale na walia wanachonga miraa na wewe uko na kasoda pale, unafanya nini? Yaani hiyo inabugia vitu ndani yako ambazo zitakuharibu. Kwa hivyo ni lazima ujitenge na marafiki fulani ambao hao watu unapojitenga, basi sasa utaanza kufunguliwa na ujiunganishe na watu ambao ni wazuri, watu wema, watu ambao wanaabudu Mungu, watu ambao wanajifundisha neno. Na ndio sababu tunasisitiza sana mafundisho. Ukiingia hapa Potential Shepherd, msingi wa kiroho, kanuni ya kujenga mega church, unaendelea, unaendelea. Ni nini kinafanywa? Nafsi yako inapugiwa, inawekwa vitu, unafunguliwa, unafanywa. Sasa nafsi yako inapofunguliwa, tunajua ya kwamba sasa hapa ni chombo cha kumfanyia Mungu kazi. Majeshi, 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 majeshi. Kwa hivyo ni vizuri sana wewe mwenyewe ukaweza kuangalia mambo hayo kwa njia ya kipekee sana, na ninajua wewe mwenyewe sasa utabadilika. Ukienda usome ile maandiko katika Zaburi 1:1 hadi 4, utasikia ya kwamba inazungumzia mambo mazuri sana pale, na ninajua ya kwamba Mungu atakusaidia. Majeshi, majeshi. Kiingiacho ndani. Wakati mmoja Yesu alipokuwa anaongea na wanafunzi katika ile Marko 7:14 hadi 23, anaongea na wale wanafunzi wale wenashaka. Majeshi, majeshi. Hiyo hebu tukaisome inapomalizia. Najua tulitumia dakika chache zangu, kwa hivyo ndio sababu nachukua zako pia, kwa sababu pia na wewe ulikuja umechelewa kidogo, tukawa tumepoteza muda. Kwa hivyo usiniangalie vibaya sana, utulie tu hapo hapo. Majeshi, majeshi. Yes, Marko 7 verse 14 to 23. 14 to 23. Tasoma Marko 7 verse 14 to 23. Akawaita makutano tena akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu, hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi mtu yule. Mtu akiwa na masikio na kusikilia na asikie. Hata alipoingia nyumbani, ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari.